Today during Labour Day, Atwoli wameingizwa baridi.
Yes. Yes.
Atwoli was saying that campaign ziache kuendelea. Government inasema through Atwoli wanasema campaign zimekuwa too much. Zinawatisha sana watu, campaign waachane nayo. Anaambia president wabani campaign mpaka 2027. Vile IEBC itatangaza campaign zimefunguliwa.
Sasa hii ilikuwa direction to who?
Nani ana cause serikali stress?
Because number one,
Who is campaigning that the government is now inaingiwa na baridi?
the question is exactly who is campaigning. Because I think if there's somebody who is really working so much, yenye inafanya Wakenya wanaumia zaidi.
Ruto anafanya kazi saa ngapi?
Ruto anatembea kila siku.
Viewers, welcome to One Bold Brain. My name is Omar Brian and I'm with.
Boss Jasolo,
Remember to subscribe, like and share. This is the heartbeat of political analysis.
and keep the heart beating.
Usisahau kufinya subscribe button, like and share so that you may support us and other people may get our videos.
Remember always to comment.
Yes.
Yes.
Atwoli is bitter that Vihiga ilikuwa Lindanized. Kisumu is being Lindanized. Today they were in Vihiga.
You said it was Labour Day today.
Yes.
I think our truly concerns were to be
Aongee vitu za workers. Yeah.
workers mlifinywa hivi na tunaona benefits.
Yes.
Mlifinywa na mambo na yeah.
Yeye anasema rais wake rally zinafanyika hii country zinapea rais wake stress and they need to do something about it.
So kama rais ako na stress, is it unnecessary stress or unnecessary stress?
Anasema rais afinye hii kitu.
Mbona afinye?
Anasema hii kitu italeta shida 2027, kuna watu watashindwa kura alafu waseme wameshinda. Hii kitu ifinywe mapema.
I think for the Labour Day today, Atwoli didn't have something to tell the workers.
Yes. Yes. Yes.
And that's very unfair to them.
Yes.
More so for the workers. I can tell workers, more so in the government institutions in Kenya, we are very sorry that we are being represented with people who are not capable of representation, people who are the puppet of the government.
Yes. Yes. Yes.
And I think the way Atwoli is speaking, Atwoli is a very, very number one, yani puppet 01 of the government, which should not have happened.
Yes. Yes. Viewers, tell me what do you think, because Atwoli is just funny. President anatembea kila siku akifungua barabara zenye amefungua mara sita.
You know, they do always say that.
Na kuna there was somebody who joked, hizi vitu zinajengwa president akifungua vitu bwana. Hizo vitu zinajengwa sana bwana. Na hakuna kitu inafanyika.
One thing I want to tell you.
Because you remember that road I was telling you in Samia.
Yes.
You know, I passed there.
Yes.
You know that thing is just, they did just a useless thing. Walienda wakaexpand barabara kwa kona.
Yes.
The president came and launched. There's nothing going on. There's nothing happening, but the road was launched.
And he will again launch in
2027 tena karibu kulaunch.
towards elections.
Na nilikuambia these things in Busia County there's nothing happening.
Yes.
Ni launching after relaunching, relaunching and relaunching.
And that's correct.
And people and ODM people and the governors are just comfortable with that.
Sorry.
Hawaoni hata wanachezwa.
How can you launch something which is not in the budget? There is no budget of that.
It's crazy. Yes. Very crazy. And also something is happening in Budalangi. My MP Raphael Wanjala.
Yes.
Kuna mtu alitumia AI akamweka kama member wa PM party. Ametoka akiwa moto. Nasema yeye ako leader ground. Yeye yuko PM ama leader mwananchi. What are you people saying? Anasema ni Ababu Namwamba anajaribu kumtoa leader ground ndio yeye aingie.
Ndiye aingie afanye ticket.
Na amemwambia kama yeye ni mwanaume wakutane kwa nomination.
Then Ababu Namwamba anajaribu kumuuzia uoga.
Kumuuzia uoga ati aende Linda Mwananchi.
Kumtoatoa kidogo kidogo.
Na yeye amesema tawe, mimi nabaki hapa.
Haya. That's very interesting.
Yes.
Very, very much interesting.
Hey, we are going to have a good time there. We'll have a good time.
So, the problem Kenya has today as workers that the representation is not good.
Yes.
Because even all what has happened, hujawahi sikia Atwoli akiongea sana kuhusu mambo na wafanyikazi wa Kenya, lakini anaongea sana kuhusu siasa ya Kenya.
Atwoli ni anakula kwa mfuko ya rais.
Sasa, is there any relationship between labor and politics?
Anasema campaign that are happening in this country are too much.
Yes. And who
Na anasema hizi campaign zita poison watu wasiamini results za 2027. Zitafanya watu zinafanya watu wafanye kazi.
is that?
These campaigns nafasi kuwe banned.
Na mbona watu wasiamini results?
Atwoli na feel hao watu wanatishia usalama wa nchi. Something dangerous is happening with these campaigns.
I think Atwoli could have just directed all these questions towards rais.
Yes.
First, hakikisha rais afanye campaigns.
Yes.
Rais afanye kazi.
Campaign, rais anazunguka bwana.
Na kuna vitu ndogo ndogo kama hiyo barabara yenu hiyo kidogo, hiyo rough road.
Hiyo rough road si eti rais atumie ndege. Hiyo ndege yenye ametumia fuel yake na hiyo process yote hiyo security inaweza jenga hiyo barabara.
Inaweza jenga kilomita 3 4.
I think if president ataamua tu hata akae tu State House, aanze ku assign duties from State House only for 3 months, Kenya tunaweza songa sana.
Na nasikia State House ishapitisha bajeti yake ya mwaka na ni mwezi wa 9.
I'm telling you. Yes. Mapema, mapema, mapema.
Crazy.
Wanasemanga mapema ndio best.
Crazy.
The world use a lot.
Yeah, mapema ndio best.
But sincerely speaking, we don't need president walking around all the time. We just need he must
Jamaa kae kwa ofisi bwana. Kwani ashe mimi sijai muona Harambee House ni ya nini? Kama kaangi huko.
hata sidhani hata kama anakaa huko. Hii anatembea sana tena sisi pia tunataka president mwenye at least ana relax. We don't need just hatutaki kuwa na wasiwasi.
Jamaa kuna wasiwasi.
There is nothing. Kenya is not going anywhere. We are just here.
Viewers, there you have it.
They're just here.
Atwoli is saying there are some campaigns in this country that need to be banned. They will cause problems.
And I want to second Atwoli by saying, Mr.
Yes.
President, try to reduce hii kampeni yako mingi. Ndio hata hao watu opposition wa produce.
Hey, President bwana.
Ndio kuna wanasemanga charity begins at home.
President atulie bwana.
President ndio baba ya taifa.
Hey, anazurura sana.
Na baba ya taifa kama anazurura sana, wewe una expect kwa vijana watafanya nini?
Viewers, leave a comment and tell us what you think, because hii Kenya watu wanazurura ndio wana complain ati wenye wazururi wanazurura.
Bwana. Be rura.
What is happening?
Na watu kama for example hao watu walinda wananchi wana mwingine kwa mwezi
Linda Mwananchi ni mbili tu kwa mwezi. Na huyu jamaa kwa wiki ni mara 4.
mara nne. Sincerely speaking, charity begins at home. Kama baba anatembea sana, vijana wataanza kutembea, bro.
There you have it.
Sasa tunasema baba wa taifa Rais William Samoei Ruto, punguza campaigns mingi, usikuwe na wasiwasi.
Yes. Yes.
You are anointed by God.
Yes.
Kama kiti ni yako hakuna mahali inaenda.
Yes.
Kama si yako tunaenda one time pia, hakuna kitu yenye sisi tunaweza fanya.
There you have it, viewers.
Fanya tu kazi yako for the hii time kidogo imebaki. Kama hii ingine ni yako, sisi kama Wakenya tunajua vile tunafanyanga.
Yes.
Na kama si yako, pia be ready to give the sword.
Haitaenda. Yes.
Yes.
Viewers, leave a comment and tell us what you think. This is One Bold Brain, the heartbeat of political analysis.
And keep the heart beating.
See you.